Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyamu dahr, rawahu Muslim. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma. Ziada rehma na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye aliyosema atakayefunga mwezi wa Ramadhan akaukamilisha kisha akafatisha siku 6 ndani ya mwezi huyu wa Shawwal, huyo anapata thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, Muislamu yoyote ambaye Allah amemjalia afya iko sawa, riziki ipo, yuko nyumbani, ajitahidi aweze kufunga siku 6 ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Faida ni nyingi sana, tukumbushane chache, labda Allah katujalia imani zetu zikapanda. Faida ya kwanza, kama walivyosema maulama, ajru siyamu dahr, ili upate thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima siku 360, ni pale ambapo utakapokuwa umefunga na hizi siku 6 za Shawwal baada ya kukamilisha Ramadhani. Jema moja Allah anakulipa thawabu sawa na 10 na zaidi. Kwa maana ukifunga siku moja ndani ya mwezi wa Ramadhani unahesabiwa kwamba umefunga siku 10. Mwezi mzima ni siku 30 tulifunga, 10 mara 30 ni siku 300. Ukaongeza na siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal, siku moja ni sawa na siku 10 mara 6 ni siku 60. 300 kuongeza na 60 ni sawa na idadi ya siku 360, idadi ya mwaka mzima. Faida ya pili, kufunga siku hizi 6 ndani ya mwezi wa Shawwal ni sunna, ni mustahaba, ni katika mwenendo wa Mtume na inapendeza. Ni vizuri Muislamu ulimbikize thawabu, kwa sababu hujui kesho na kesho kutwa yako itakuwa vipi. Ndani ya Ramadhani tulipofunga, bila shaka kama wanadamu kuna mapungufu yalitokea, ima kimacho, kuna yale tulitazama, tuliona, tulikagua ambayo hayakumridhisha Allah. Kuna yale tulinena, tuliongea ambayo si mazuri. Saumu yetu inawezekana ilikwenda kawa na matundu matundu. Unapofunga Shawwal inakuwa ni kama viraka, inakwenda kuziba sehemu ile. La tano ambalo ndiyo kubwa zaidi, alamatul qabul. Wamesema maulama wengi, katika alama ya mtu kujua je, saumu yangu ilipokelewa, ni pale ambapo unafatisha jema baada ya wema. Ulifunga Ramadhan, Allah anakupa kabuli, unafatisha pia wema, inakuwa pia ni bora. Sita, wakati siyamuha. Ni muhimu kila mtu ajue ni wakati gani tunatakiwa tuweze kufunga 6 za Shawwal. Mwezi wa Shawwal wote tumeruhusiwa kufunga isipokuwa siku moja ndani yake ndio tutakiwa kufunga, iwe Shawwal au iwe saumu yoyote ile. Tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal ambayo ni siku ile tuliyosali sala ya Eidul Fitri. Ama masiku mengine yaliyobakia yustahabu, inapendeza mtu kuweza kufunga ndani yake sitati ashawwal. Na ni vizuri, la mwisho kabisa na kuhusieni al-afdal fi al-qada, ni vizuri kwa Muislamu ambaye aliyokula ndani ya Ramadhani, awe mwanamama aliyokula kutokana na udhaifu wa maumbile au mgonjwa aliyokula ndani ya Ramadhani, inapendeza aanze kwanza kulipa saumu zile alizokula Ramadhani, sawa na hadithi ya Mtume aliyosema kwamba man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal, atakayefunga Ramadhani ai baada itmamiha, baada ya kuikamilisha na kuitimiza, kisha akafuatisha ndanimo siku 6 za Shawwal, huyo anapata ujira sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Na kuhusia ndugu yangu Muislamu, Na kuhusia kijana mwenzangu, na kuhusia dada yangu, funga siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal, kwani kukutana na Shawwali nyingine ni kujaliwa, kukutana na Ramadhani nyingine ni kujaliwa. Ramadhani inakuja ni mara moja kwa mwaka, Shawwali inakuja ni mara moja kwa mwaka. Uhai usidanganyi, uhai anayemiliki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine ikawa ndiyo Shawwali yako ya mwisho. Jitahidi sana uweze kufunga na utaraji ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamwe Mwenyezi Mungu haendi kinyume na kile alichoahidi, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapozungumza sio story, ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile alituahidi kwamba utakapofunga Ramadhani ukafuatisha na siku 6 unapata ujira wa mwaka mzima, hatuna shaka kama Waislamu ni hivyo. Tujitahidi tuweze kufunga na tutaraji malipo kwa Allah. Tumuombe sote Allah atujalie isiwe ndiyo Shawali yetu ya mwisho, atupe uhai, atupe taufiki ya kudiriki Ramadhani nyingine na Shawali nyingine. Allah, tunakushukuru kwa kutupa Uislamu, tunakushukuru kwa kudiriki Ramadhani, tunakushukuru kwa kutuwezesha kuufunga mwezi huu, na tunakuomba Rabbal Alamina ututakabalie saumu zetu na uwaziwezeshe wale ambao hawajafunga waweze kufunga, na usituondoshi katika dunia hii isipokuwa umeturidhia. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.